Bana, sikiza nikwambie, palipo na changamoto ndipo palipo na fursa siku zote. Ukiona watu wana shida sana, tambua hapo ndio kuna fursa ipo. Sasa inategemeana na wewe unaichukuliaje hiyo fursa na unaichukuliaje pia hiyo changamoto. Na kuna kauli inayosema kwamba fanya changamoto kuwa fursa. Sasa kila unapoliona baya lifanye kuwa jema, alafu iwe ni fursa ya kuingizia pesa. Na kitendo cha kufikiria kila baya ni baya kwako, tafsiri yake ni kwamba hata wewe pia ni mbaya katika hayo mabaya unayoyaona. Lakini utakapolichukulia baya kama jema, alafu kalibadilisha kuwa fursa, unaweza ukafanikiwa katika maisha. Nafikiria hivyo. Lakini kila unalolifanya na kila unalolitenda, angalia katika kulifanya kuwa fursa. Na siku zote wajasiriamali, principle wanaotumia wanasema kwamba badili changamoto kuwa fursa, na palipo na changamoto ndipo palipo na fursa. Na wanaona macho hayo ni wachache sana. Na mimi ninapokusii kama kijana mwenzangu, kama rafiki yangu, kama ndugu yangu, kama jamaa yangu, kila unapoliona baya lifanye kuwa fursa. Maana ukiliona baya ukalifanya kuwa fursa na ukalifanya kuwa chanzo cha kuingizia kipato au kufanikisha mambo yako yakaenda, jua basi ni miongoni mwa hao wanaoyatengeneza mabaya kuwa mema, na baraka zako zitakuwepo daima tu.